Tanzania, habari ya Afrika Mashariki, habari wadau wangu wa Njia TV. Kama ilivyo ada yetu Njia Jose TV, kazi yetu ni kuupdate kwa kile kinachotokea, yumkini kuwa umekisikia au bado au umekisikia sivyo, na kazi yetu kubwa ni kukupatia habari sahihi na vyanzo sahihi ambayo inaweza kukupatia angalau mwanga wa kujua uko wapi, unaenda wapi, nchi yako iko wapi, jamii yako iko wapi, soka lako liko wapi, nani anasema nini na kwa vipi. Leo tutagusia habari ya klabu ya Young African kusaidiwa pesa na Simba. Watu wanaweza kuanza kushtuka kidogo, ja, hivi kumbe Yanga wameshawahi kusaidiwa pesa na Simba? Lakini hebu tuliweke wazi hili. Nimeamua kutafuta vyanzo sahihi na kwa nini Yanga ilisaidiwa. Je, ilikuwa ina ukata wa fedha au nini kilitokea? Engineer Hersi ana majibu ya kutosha juu ya jambo hili. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameweka wazi kuwa uendeshaji wa klabu zamani na sasa umebadilika kwa asilimia kubwa sana, kwani zamani mtu alikuwa anatoa pesa yake mfukoni kuisaidia klabu, lakini kwa sasa mfumo ndio unasaidia klabu kujiendesha. Akiendelea kusema, anasema kiuchumi hizi klabu mbili haziwezi kusaidizana. Kitu kizuri ni kwamba Simba wapo vizuri kiuchumi na Yanga pia ipo vizuri kiuchumi. Hakuna mahali ambapo tunaweza kuazimana. Engineer Hersi alisema hayo, lakini kaendelea kusema lakini nikiri kwamba mpira umebadilishwa kwa hatua kubwa sana. Zamani kulikuwa na watu wanatoa pesa zao mfukoni, tena katika mfumo ambao sio sahihi wa kiholela, kwamba anatakiwa mchezaji asajiliwe, wewe unatoa tu hela mfukoni unamlipa. Sasa hivi hatuna hivyo, hakuna kitu kama hicho. Lakini pia sasa hivi tumeweka vitu vingi sana kwenye mfumo ambao ni rasmi. Mtu inatakiwa asajiliwe, klabu inatakiwa iwe na bajeti yake, pesa zinapatikana wapi? Kwa wadhamini, na hizo pesa zinalipwa vipi? Ni mfumo wa benki tu peke yake. Huwezi kutoa pesa yako mfukoni ukashughulikia jambo la klabu. Tumetoka huko zamani sana. Huyu ni Engineer Hersi alisema. Lakini ameendelea kusema, Engineer Hersi anasema ameeleza sababu ya kufanya mabadiliko ya kiuendeshaji ya klabu hiyo, huku sababu kubwa ikiwa ni kipindi kigumu ilichopitia klabu hiyo baada ya kuondoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ndugu Yusuf Manji. Kiendelea kusema, Hersi amesema Yanga ilipitia wakati mgumu sana baada ya kuondoka aliyekuwa mwenyekiti na mdhamini wa klabu ambao ni ndugu Yusuf Manji, na hiko ni kipimo tosha cha kwamba tunahitaji mfumo sahihi wa kuendesha hizi klabu. Kuendesha klabu ya mpira sio kazi ndogo.
Lazima tumpongeze, lakini baada ya kuondoka kwake ndio tunagundua hizi kilabu lazima ziendeshwe kwa mfumo ili mtu mmoja asipokuwepo tuweze kuendelea kama klabu, aliongeza Engineer Hersi. Toa maoni yako. Je, mawazo, maneno yanayosemwa semwa kuhusu tetesi dodoso zinazotajwa kwamba kuna mahala Simba walisaidia Yanga? Jibu kamili tumelipata ya kwamba no, Yanga hawajasaidiwa na Simba, lakini pia Simba walichangiza kwa namna moja au nyingine kuwahi kuingia kwenye mfumo, lakini pia na Yanga wa kwenye mfumo. Zote kwa pamoja sasa zina pesa, zinaweza kufanya jambo lolote wakati wowote kwa usahihi, ili kulingana na kushindana na timu kubwa Giant Afrika.